Usisahau kusubscribe, like na comment.
Umeona? Yaani iliko vizuri shamba, yani halina matatizo yoyote. Angalia.
Ah, eneo ni hili hapa sio?
Ni kuna hadi mipaka iko kule.
Okay. Ah, ile naona.
Yaani inaenda hadi kule.
Naona, okay. See that.
Kule mzee, yaani mzee alikamata eneo.
Yeah. Sasa mzee mwenyewe yuko wapi?
Kule. Mzee anakuja, si unajua mimi nimeamka asubuhi, ilikuwa mwanangu alikuwa anakohoa kohoa usiku.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimwaishe hospitali, nije ila mzee nishaongea naye usiku.
Sweetheart. Eneo mlionaje? Eneo mlionaje mpenzi?
Eneo zuri tu baby, kama la kulima mboga mboga hivi.
Mpunga
No, kwa sababu ya haya maji.
Ah.
Sikia nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Kwenye pesa hakuna maji. Kwenye pesa hakuna msitu. Kwenye pesa hakuna hata milima.
kabisa kabisa.
Sawa? Ile eneo tazama vizuri, alafu kesho kuja kuliona. Naona kabisa kuna kitu kinaitwa amazing love. Right?
Wow.
Utaona?
Babu yule kule anakuja, tajiri.
Yeah.
Babu yule kule tajiri anakuja.
Ah, okay. All right. Yeah.
Ah, ndo mwenye eneo hili.
Yeah.
Pande.
Karibu. Tumefika hapa tunakusubiri.
Safiri, usafiri.
Karibu babu. Hao ndo nani wetu?
Ah.
Wanunuzi.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mzee, shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Umependeza leo.
Kwema eh?
Umekuja na mama?
Eh, lazima maana unajua tena urithi ni pesa, eh?
Simama hapa babu, simama hapa.
Sawa sawa.
Simama hapa ili biashara ifanyike vizuri.
Sawa.
Eh, karibu kwangu mke wangu maana.
Ulishamaliza nao?
Nilishawaambia kila kitu kama tulivyoongea milioni 50 tu.
Ndio.
Nikamwambia wewe mambo ya benki ndo anasumbua.
50 tena jamani? Sio 60.
Tulishushana nao mpaka 50 babu, umesahau.
Yeah,
Tatizo uzee.
Tulizungumza kwa 65 tukazungumza. Okay, sawa. Kama ni haina shida, haina shida, haina shida. Ehe. Sasa ili eneo unavyoliona lote la kwangu.
yeah. Yeah. Okay.
Na mimi nilikuwa na plani zangu hapa za kufuga nani samaki.
Fuga samaki hapa? Hapa mzee sio kufuga samaki bwana. Yaani barabara unafugaje samaki hapa? Mimi kuna kitu nimefikiria. Nataka nifanye kitu tofauti sana kwenye maisha hapo watu wengi washindwa kuamini.
Ah, mi
Umeona haya maji? Na yageuza haya. Hapa nakuwa amazing love.
Amazing.
Love.
Ndio nini sijui si hatujui amazing love.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa na plan ile eneo.
Yeah.
Sasa uwezo wa hela nikakosa na
Mdogo. Lazima uwe na pesa ya kutosha. Hii mimi mzee wangu sifanyi peke yangu. Na Wamarekani wengi wananisupport, kwa hiyo tutafanya watu wengi sana.
Wewe mpaka na Marekani wanakuja hapa.
Faza, niko vizuri sana.
Sasa kama Marekani wanakuja mfano,
Yaani hii neema.
Yeah.
mimi ungeni sema ndio inabidi niuze. Kwa hiyo sisi ndio wale wazee tuliobaki.
Yeah.
Tunakaa mjini tunasubiria tu yenyewe mnakuwa sisi wageni, wenyeji mnakuja, wenyeji mnauza, sisi tunasogea vigwaza huko.
Yeah. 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 Yeah.
Oya vipi?
Okay.
Pita bwana, unaharibu nani biashara ya watu.
Mzee, shikamoo. Huyu vipi huyu? Mbona mpo wengi?
Hebu pita wewe.
Wewe nakuhusu nini?
Wewe si uende. Watu wanaongea biashara hapa nani sio na mambo yao.
Ya tu sio na wanawashwa haeleweki. Sasa sikiliza, mimi nimekuamini.
Yeah. Okay.
Kupitia huyu bwana.
Kabisa.
Ameniambia bwana eneo nikamwambia sawa, mimi nakuja, sina usafiri.
Yeah. Yeah.
Na hili mbona ni kubwa, kubwa.
Hebu naomba basi nifahamu hata mipaka basi kwanza.
Kubwa sana.
Maana sijaelewa mwisho wake ni wapi, mwanzo wake
Mipaka hiyo.
Ah, leta jiwe, leta jiwe.
ni wapi.
Hapo tupande pande miti kwenye mipaka, si ndio?
Angalia.
Baby, sio miti, ngoja nitakwambia kitu, eh?
Sasa mimi nguvu sina. Nguvu sina. Huyu anajua nitakapofika naongeza mara ngapi.
Eh. Sawa.
Kwa hiyo nikitua jiwe anajua inakuwa mara 5.
Tutaongeza.
Nitakwambia ni wapi.
Okay, sawa.
Sasa ile mara 15.
Ah, hii mara 15.
15. Mara 15.
Ina maana karibu na nyumba ile nyumba ya mzee.
Na upana pia mara 15.
Mara 15 15.
15 15. Umeona? Eneo umeokota. Yaani hela sio kitu.
Nzuri.
Mimi ni mzee tu wa chapu kwa haraka.
Mimi
Give money.
Hii si begi, kuna hela.
Mzee wangu mimi natembea na pesa.
Ah, fungua kwanza.
Nilipo na pesa, sawa?
Fungua kwanza.
Mzigo huu hapa.
Ah.
Sawa eh? Mzee wangu pesa hizi hapa na umu, umesikia brother? Hii ni milioni 55. 5 ya dalali.
Tano huyo.
10%.
Umesikia?
10%.
Wewe kuna lako wewe tu.
10% yani huku
Mimi 50 yangu haiguswi.
Yeah.
Ah, sio utaongea, mimi nasema hivi kwa sababu wewe unajua tabia ukorofi.
tutaongea na nani? Mteja.
Yeah.
Sio mara ya kwanza mimi ndani utazungushaga. Unazungushaga sana eh?
Sawa mzee wangu.
Sasa.
Yeah, mimi nimefurahi lakini nafikiri nimeweka mapango sawa. Baby nimuoneshe kidogo aone mazingira yalivyo, alafu nijaribu kufikiria nini nitaweka kwa wakati huu siku mbili tatu kabla sijaanza kunyanyua Amazing Love. Nadhani yeah, bro, kama ukiona maneno mengine nitafute.
Sawa. Time.
Hamna time.
Sawa, mazuri makubwa kama haya nitafute.
Basi hamna mimi kwanza nashukuru kwa sababu mmenifanya mimi yani
Sawa?
Kipande.
najiona niko sehemu nzuri.
Tuzungumze kwa kituo tuelewane.
Wewe usiniambie masuala ya kuzungumza kwa kituo.
Unasema ni eneo lako?
Of course, sasa hivi ninapoongea langu hata kukaa hata matako hajakaa.
Sasa nakwambia hivi, wewe unasema ile eneo lako.
Ipo bado inatembea na kwenda. Milioni 50 nimetoa, milioni 55.
Ndio, subiri kwanza, hiyo milioni 50, 60, 100, 200 hainihusu.
Yeah.
Ninachotaka kukuambia hivi, wewe unasema ni eneo lako.
Eneo la kwangu nimenunua mbele ya mke wangu.
Una kwa sheria ipi, kwa mkataba upi?
Mbona unakuwa mkali?
Wewe una hati ya ile eneo?
Sikiliza.
Nakuuliza hivi, una hati ya ile eneo?
Naenda kutengeneza hati, sio shida. Hiyo sio shida.
Unatengeneza kwa nani? Wakati unauziwa ile eneo, alikuwepo mjumbe?
Ya?
Serikali ilikuwepo hapa, alikuwepo mjumbe?
Sasa yule mzee, tena taratibu basi mama.
Mwenyekiti alikuwepo? Sasa kwa taarifa, au usiniambie taratibu wakati umekuja kuchukua eneo langu.
Nisikilize nikwambie, sawa? Mimi nimetoa hela. Sawa, mimi nimetoa hela.
Wewe usinivuruge, wewe ile eneo
Tuzungumze kwa kituo, eh?
Kaka, hebu tulia kwanza.
langu. Sikiliza nikwambie kitu.
Yaani
Wewe si ulipita hapa?
Umeona maeneo haya yote, ndio maana umeona hayajajengwa.
Sikia. Dadangu, kwani umeweza kanda?
So, ile eneo lako usiniambie nimeweza kana wewe vipi?
Nyamaza basi tuzungumze kwa kituo. Tulia basi. Bro, wewe si ulipita hapa?
dada sikia. Nimepita kiufupi yule mzee ni tapeli.
Ha, wewe una wazimu kweli wewe.
Mzee gani?
Yule mzee mwenye yule mimi nilipita hapa.
Sasa mimi siongei na nyinyi, si ndio?
Yule mzee tapeli.
Acha hela.
Kaka. Kaka usafiri.